Ni ugeni bwana wa ndugu yetu Jux ambao umetoka Nigeria jana pale, maklipu ma pochopocho yanapikwa jikoni nini, wanasema jiko limevamiwa. Mambo ni moto kwa Jux.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Unapomuona kijana ameamua kuoa ni jambo la heri sana, na kitu ambacho amekifanya Jux ni mfano kwa vijana wengine. Na hakikisha ukiwa unataka kufanya kama anachokifanya Jux, hakikisha unaweza kumtunza mtoto wa watu. Kuna vijana wengine wanaamua tu, wasanii wengine wanaamua tu, wanawachukua mabinti wa watu, wanasema wanawaoa, wanaoa kweli, wanaweka ndani, lakini hawawatunzi, wanaishia kuwanyanyasa, kuwasimanga, wengine huenda wakaishia kwenye uchumba tu. Kwa hiyo kwa hili la Jux ni pongezi, lakini pia ni jambo la kujitathmini vizuri. Jux inabidi pia ajitathmini vizuri, kwa sababu huyo mtoto wa watu, na ukimwangalia familia yake wamechangamka. Muona mama mkwe wa Jux, sio mchezo. Mama kachangamka.
Mama karamba ndimu wanasema.
Yaani mama kama anauliza niko nani atanioa tena Tanzania? Yaani mama yuko vizuri.
Wanasema mama mzaramo wa Nigeria.
Mama yuko vizuri. Alafu katika yote haya yanayoonekana sijamuona yule mama akiwa na mumewe. Ina maana somehow labda yuko mbali na mumewe, kitu kama hicho. Kwa hiyo Jux aangalie yuko na familia aina gani, aangalie mama mkwe wake ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo yote hayo na lolote linaweza likatokea. Lakini kikubwa sisi tunawatakia kila laheri. Jambo kama hili ni jambo jema. Japo wamejaribu mastaa wengi kuoa nje ya nchi, lakini wamedondokea pua. Kina AY na wengine wote. Ya, mpaka kina Ben Pol.
Kwa kupitia hilo juu la Jux alionaje?
Tunamwombea kheri asiwe kama wenzake. Japo wenzake haya mambo au niseme hili jambo liliwashinda. Kwa Jux tunakuombea mdogo wangu, ili jambo lisikushinde. Kwa sababu macho tunayo, tunaona, na mitandao jamani haisahau. Mnakumbuka yote ambayo yaliwahi kutokea kuhusu mastaa wetu na mahusiano yao ya nje ya Tanzania. Inawezekana ikawa labda hulka za kaka zetu wa kibongo tofauti na wanawake wa nje ya Tanzania, au inawezekana labda kuna kitu labda umbali pia, manake ukimwangalia Priscilla kwao ni Nigeria, Jux kwao hapa. Lazima kuna siku mwingine atakuwa kule, mwingine atakuwa huku. Sasa haya katikati inabidi Jux haya.
Aya, tazama.
Sawa, inaenda kufungwa ndoa da Maimartha. Wewe ni mtu ambaye kwaga ukipenya kwenye jambo unapenya kweli na unalijua vizuri kabisa.
Ndio.
Jux tunafahamu ni Muislamu. Priscilla ni Mkristo. Inakwenda kufungwa ndoa ya aina gani? Ndoa ya serikali au kuna mmoja ashakubali kubadili dini ili aungane na mwenzake?
Kutaka kujua kwamba hii ndoa sio mchezo na Priscilla sio mtu rahisi. Hii ndoa ya kisheria. Ndoa ya kisheria, na tunaamini Jux anakwenda kuwa mikono salama kabisa. Unajua mwanamke ana hulka moja, na jinsi ambavyo Priscilla ukimtazama ana hulka moja, anaweza akakupenda na akakusamea yako yote, lakini wakati mwingine pia matendo yako ndio atamfanya yeye mwanamke akupende na je atakusamee. Kwa hiyo tumwangalie Priscilla, na Priscilla huyu huyu tayari ameshawahi kuhusishwa na kuwa na mahusiano na mastaa wa muziki huko Nigeria. Ya, ukiingia TikTok ukaandika Priscilla, ukaandika Naira Marley, ukaandika nani yule aliyefariki, utamuona data za Priscilla zinakuja zote. Kwa hiyo Priscilla sio mgeni wa mastaa. Sio mgeni wa mastaa. Kwa hiyo Jux ajitathmini vizuri. Wakati anafanya hili ajitathmini vizuri. Tumeona ustaa wa Priscilla. Tuliuona pia kipindi kile ustaa wa Vanessa, lakini Jux ustaa wa Vanessa ulimshinda. Kwa hiyo tunamuomba kwa sasa ustaa wa Priscilla usimshinde.
Akaya tulie nao.
Akaya tulie nao.
Lakini kwenye mtazamo wako mama, ile ndoa hii ndoa inaenda kufungwa mwezi wa 4, kwa jinsi wakwe walivyochangamka vile, ndoa inaweza ikadumu? Hatuombei mabaya, sisi wote tunaomba mema, ndugu yangu.
Unajua style ya mama wa Priscilla ni kama Zari the Boss Lady na watoto wake, na hata lifestyle anayoishi yule mama.
Okay.
Kwa hiyo Jux anatakiwa afahamu tu kwamba Mkwe wake ni style za kina Zari. Hilo najua ameshalijua.
Ni mama kijana tunaweza kusema.
Mama kijana, nikisema Zari uelewi.
Na naelewa.
Sasa je, kila mtu namjua Zari kijana, lakini si unanielewa? Style zake ni style za Zari. Ina maana ile lifestyle, maisha, luxuries, mavazi, na mengineyo, na hata jinsi ambavyo amemlea mtoto wake. Nyumbani kwao pale ni nyumba inayoingiwa wanamuziki mastaa wa Nigeria. Na moja kati ya wanamuziki siwezi kumtaja, ameshawahi kuwa na mahusiano na Priscilla. Kwa hiyo unaona kwamba hawana ugeni na mastaa, lakini Jux awaangalie kwa jicho la tatu, na anavyoishi nao, aishi nao kwa akili.
Ni kweli. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wataanza kuweka maneno na minong'ono baada ya kuona hili jambo la Jux na Priscilla linaenda kufanyika ama kutamaraki siku sio nyingi. Wengine wataanza kusema kweli Jux kaamua kuwaletea mke wasanii wenzie, kwa sababu kwa kitu tunachokifahamu kwa wasanii wetu wa Tanzania, baada ya huyu kumchukua huyu, huyu anaenda anamchukua huyu, huyu anaenda anamchukua huyu, ili mradi tu kuonyeshana hata mimi pia nilikuwa na uwezo wa kutembea naye.
Ndio.
Jux ajiandae kwa lipi? Tukimtazama Priscilla, mama unamuona? Priscilla Chombo fundi.
Namuona. Namuona. Ana uchombo wake, ana ufundi wake, lakini sio wa kuwashtua sana wanamuziki wa Bongo, japo tabia yao ndio hiyo. Huyu amchukue huyu, amchukue huyu, anajulikana wa huyu, lakini naye atapita hapa. Lakini heshima anayoingia nayo Priscilla ni ya mke wa Jux. Kwa hiyo tunaamini atapewa heshima ya kwamba ni mke wa Jux. Na Jux ukimwangalia vizuri utaona jinsi gani amejipanga. Haumuoni kwenye safari zake akiwa na Priscilla, labda ziwe za kifamilia, lakini mara nyingi anakuwa peke yake, anakuwa na kina Ommy Dimpoz, anakuwa na yani ana watu wake fulani hivi, kina Diamond Platnumz, na ndio hapo sasa ndo Zuchu anapochanganyikiwa.
Ni mama kijana tunaweza kusema.
Mama kijana, nikisema Zari uelewi.
Na naelewa.
Sasa je, kila mtu namjua Zari kijana, lakini si unanielewa? Style zake ni style za Zari. Ina maana ile lifestyle, maisha, luxuries, mavazi, na mengineyo, na hata jinsi ambavyo amemlea mtoto wake. Nyumbani kwao pale ni nyumba inayoingiwa wanamuziki mastaa wa Nigeria. Na moja kati ya wanamuziki siwezi kumtaja, ameshawahi kuwa na mahusiano na Priscilla. Kwa hiyo unaona kwamba hawana ugeni na mastaa, lakini Jux awaangalie kwa jicho la tatu, na anavyoishi nao, aishi nao kwa akili.
Ni kweli. Na natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wataanza kuweka
Okay, let's go.